Hatufahamu muda una faida gani mbele yetu sisi, muda una faida gani? Ila kuna wakati utafikia, kama ni katika wewe ni katika watu wa kupoteza muda, ni katika watu wanaofanya vyao wanaovihitajia, afu kuna vitu umeamrishwa hujafanya, ujue kuna siku utakuwa ukitarajia dakika hizi mbili au sekunda hizi mbili. Unaombea Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu niachie dakika hizi mbili au sekunda mbili nifanye kile ambacho ulichoniamrisha. Wallahi huyo muda utaukosa. Huyo muda utaukosa, hutopata huyo muda. Sasa hivi sisi tumekaa hapa, hatutambui nani anatoka kati yetu hapa ndani ya dakika mbili zilizokuwa mbele hapo, wala hatutambui baada ya kesho ni wakina nani watakuwa hapo duniani, wakati jana ambayo ni leo walikuwepo. Hatutambui hilo, na bado mwanadamu karidhika, kakaa, hana lolote analifikiria, na bado anajua matumaini ya kwamba mimi kesho nipo, na bado ana matumaini baada ya mwaka mimi nitakuwepo. Hapa ndo tuliumia, hapa ndo tuliumia ndugu zangu. Ni kwamba sasa hivi maskini, muda huu tunaongea, kuna watu wanaondoka huko. Sasa hivi muda huu tunaongea, kuna watu wanafanya nini? Wanaondoka, anakata moyo, anakata moto sasa hivi, anakata moto, roho inatolewa. Tena si mtu mmoja, wanaweza kuwa watu milioni 1. Dunia sasa hivi nzima kuna watu hapo wanaondoka. Na hicho ambacho kinawapeleka hao watu hicho bado kinakuja kinatufuata sisi huku. Kinachopeleka hao watu bado kinatufuata, na hamna anayejua kati yetu ya kwamba je, hicho kinachokuja kinafika muda gani hapa? Hamna anayefahamu. Hamna hata mmoja anayefahamu. Na hicho ni kifo. Ni kifo. Hamna anayefahamu ya kwamba kinafika wakati gani hapa. Cha ajabu bado sisi tunajipa matumaini, tutaendelea kuishi, tuendelea kufanya mambo yetu tunayohitajia si wenyewe, na bado Mungu yupo nyuma sasa hivi. Jamani ndugu zangu Waislamu, naweza kuambia tuamke. Naweza kuambia tufanye nini? Tuamke, kwa sababu hichi kitabu kimekuja hapa, ni kitabu kimekuja kwamba si tusome, tufahamu, tuanze kutumia kuishi duniani, kutumia mfumo tuliopata katika kitabu. Vyote ambavyo tunavifanya sisi ni kwamba tumeamrishwa tuvifanye. Jinsi gani ya kuvaa nguo tunazozivaa sisi, tumeonyeshwa jinsi gani tuvae. Jinsi gani ya kumuongelesha mtu, tumefunzwa. Kila kitu ambacho wewe unafanya katika siku ni kwamba umefunzwa katika Qur'ani ukifanye vipi. Hujakikuta humu, utakuta katika vitabu vya hadithi, vitu vyote vimejaa, umefasiriwa kwamba ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki. Cha ajabu sasa hivi wengi wetu tunajua kama hatujasoma, wengi wetu tuna vingi hatuvifahamu katika kitabu, wengi wetu hata jinsi gani ya kulea watoto, jinsi gani ya kuishi na mme, mwanaume jinsi gani ya kuishi na mke, hatufahamu. Na bado tumekaa tumetulia, tunasubiria kifo kije. Baada ya kifo tunategemea pepo ambayo inayokuja.